Karibu kwa makala maalum. Jina langu ni Ventress Mugala. Hivi leo niko eneo la Mathare, nimekuandalia makala URBAN DAIRY FARMING, yaani ukulima wa maziwa mjini. Nitakuwa nikiungana na mkulima mmoja aweze kutuelezea kinaga ubaga moja kwa moja jinsi alianza ukulima huu maeneo ya Nairobi mjini. Karibu sana, jina langu ni Ventress Mugala. Naam, nimeweza kutoa kwenye shamba hili na mwenyewe yupo hivi, atakuwa akijitambulisha kwa majina.
Ya, mi naitwa Rapson Windala Lungahu.
Ndio. Wewe ni mwenye hapa hivi, mkulima hapa hivi.
Mi ndo mkulima mwenye hapa kote ni kwangu.
Utaona kujua kama msanii, afande. Tena umetushtua tena wewe ni mkulima.
Nafanya kila kitu yote bro. Umejua hii dunia tuko kutafuta kwa hii dunia.
Ndio. Oh.
Hii dunia tuko kutafuta. Tuko kutafuta peke yake.
Wanasema uvivu ni adui kwa ujenzi.
Uvivu ni adui wa ujenzi wa taifa.
Naam.
Hata Baba Moi mwenyewe alisema na alikufa na alituachia msemo.
Naam, tukwenda kwenye mada ya leo ile ukulima wa maziwa wa ng'ombe huku mjini. Unaweza kutuelezea tu kwa kifupi tu ulianza lini?
Hii ng'ombe nimeanza kitu 2016 hapo.
Ndio.
Ndio nilianza na ng'ombe moja hii yenye iko hapa nyuma.
Oh, huu ng'ombe hapo.
Huyo nilianza kufuga hii ng'ombe.
Ndio. Oh, ndio maana umemtenga hapa hivi pia.
Huyo ndo nimemtenga, huyo ndo mwenye amefanya. Hao wengine wako hapa nyuma.
Huyu ndio kigogo.
Huyo ndo kigogo mwenyewe kabisa.
Huyu ndio kigogo.
Huyo ndo CEO.
Naona kwamba ni ng'ombe wa aina gani huyu?
Hii ni ng'ombe ya Friesian, ng'ombe wa Friesian.
Wa ng'ombe fresh. Ulianza na ng'ombe mmoja ama wawili?
Nilianza na ng'ombe moja na ikakuja ikazaa, akakuja akazaa ule mwingine mwenye ako pale nyumba.
Oh, sasa hivi una ng'ombe karibu wangapi?
Sasa niko na ng'ombe wanne, tukiongeza na huyu ni wanne, alafu na ndama moja ile ndogo umeona iko pale.
Oh, ndama mmoja hapo. Kazi nzuri kabisa. Ukizingatia kwamba tuko mjini, wanasema shamba la mawe kabisa. Unaweza kuwapa hii chakula ng'ombe hao hivi?
Hii chakula nanunua. Hii Napier, umejua hapa kwetu ukiangalia hapa nyuma kwa shamba tuwezi sema hii chakula hapa inatosha, pana, nanunua.
Oh.
Nanunua Napier, nanunua hay, nazipea. Sasa unanunua kwa watu tofauti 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 tofauti.
So kuna watu wamepanda huku hivi hivi.
Watu wamepanda huku Napier mingi sana sana zinatoka hapa Kiambu.
Oh, Kiambu. Oh, hamna shida kabisa. So hii ndio hii kazi yako inalipa hii ya ukulima hii?
Kazi ya ukulima inalipa vizuri sana. Wewe unaona hiyo ng'ombe, unadhani hiyo ng'ombe inatoa maziwa kiasi gani ndugu yangu?
Oh.
Inalipa. Hii ng'ombe inatoa maziwa. Kwa maziwa hazini disappoint.
So unakamua mara ngapi kwa siku?
Hazini disappoint. Kwa siku nakamua mara tatu. Nakamua asubuhi, saa 8 na saa 7, alafu na saa 12.
Naona kwamba umeweza kujenga majengo hapa. Unaweza tuelezea ni kazi gani kwanza?
Sasa kama hii kwanza ni shade ya ng'ombe, jua isipige sana.
Ndio.
Pia mvua ikikuja. Unajua hizi ng'ombe za fresh hizi zinakuanga na shida sana na mvua.
Oh.
Compare to kwa hizo ng'ombe zetu za ushago, zile za kienyeji. Compare kwa zile ng'ombe za kienyeji hizo. Hizi kidogo zinakuanga sensitive sana.
Oh.
Sasa hazitaki jua mingi sana na pia hazitaki mvua, kama mvua ikinyesha ikinyeshe sana. Sasa unaona kama saizi huyu ng'ombe amejikinga hapa.
Oh.
Jua kidogo saa hii, jua saa 7 hii ni kali.
Kukula wanakula sana ama ni kwa wastani tu?
Hizi ng'ombe si unaona hata mwili ndio ujue hii. Hawa ng'ombe nao kwa kula kudisappoint na pia kwa maziwa hawezi kudisappoint.
Oh. Hawezi kudisappoint. Tutakuwa tukienda ng'ambo ya pili tuweza kutuonyesha zaidi jinsi unafanya ukulima wa maziwa. Jina langu ni Ventress Mugala na hii ni makala ya ukulima URBAN DAIRY FARMING. Tuko maeneo ya Mathare. Tutakuwa tukivuka upande wa pili waweze kutuelezea zaidi na zaidi. Naam, tumeweza kuvuka ng'ambo ya pili huku na mkulima wangu hapa Bwana Rapson kabisa. Unaweza kutuelezea hapa hivi kwanza hiki chombo ni cha kufanya kazi gani hapa hivi?
Hii chombo ni cha ng'ombe kutumia kunywa maji.
Oh, wanatumia kunywa maji na kwamba chakula chao unaweka pale.
Chakula huwa naweka hapa chini. Sasa hapa hivi umejua ingiani na masamadi.
Oh.
Hapa ingiani na masamadi hapa mbele naweka chakula inakulia hapa mbele.
Oh.
Na hii maji nayo tunachota pale, niko na kisima hapo.
Oh, utaweza kutuonyesha. Naona kwamba hao wanaota jua hapa hivi.
Okay, maji.
Oh, ndio maana. Sasa unatoa wawili wawili.
Sasa kwa wili wili kivipi ndugu yangu?
So unaona ukitaka kuota jua unawaleta hapa.
Wenyewe sasa hiyo wanakula chakula. Kitu imewaleta hapa ni chakula yenyewe unaona wakikula hapa, hii chakula ndio imewaleta.
Oh.
Sasa wakitoka hapo wanaingia kwa shedi yao. Unaona shedi yao ndio hiyo.
Oh.
Huyu anaingia pale na huyu anaingia hapa.
Oh, huyu anaingia pale, huyu anakaa hapo pale kabisa. Alafu samadi zao tu unazivuruta. Oh, ndio maana umetengeneza ziko tu hapo tu.
Unachukua kwa urahisi.
Sasa wakishatoka hapa samadi, samadi tunaisongeza kando.
Ah.
Tunasongeza songeza samadi kando, alafu tunaitupa huko nyuma.
Mm. Mm.
So after hapo ndo tunatoa hii samadi.
Eh.
Umejua samadi pia inatusaidia sana, inatusaidia kwa kupanda nepia.
Eh.
Kuna umeona pale nyuma kuna nepia kidogo, kuna sukuma sukuma kidogo, kuna tumaindi mahindi hapo kidogo.
Oh, nimeona nepia.
So hiyo samadi tunaimwaga huko.
Oh. Oh.
Kuna hata tumiwa miwa hapo kidogo pia tunaweka kwa hiyo miwa, hiyo samadi.
Muna. Wacha tutakuwa tukienda huko tu. Wacha tuone tuvuke upande wa pili tena tuone nini kinaendelea kule. Naam, sasa hapa hivyo hii ni nini kwanza?
Sasa hii ni samadi nimeweka hapa.
Eh.
Juu umejua samadi huwezi peleka direct kwa shamba ikiwa mbichi, lazima ukaushe kwanza ndio uende upeleke kwa shamba pale tuweze kuweka kwa hiyo nini ulikuwa umeona pale mahindi.
Eh. Oh, oh. Eh. Eh. Eh.
Mahindi, sukuma na napiers.
Kuna usema sukuma pale na vitu vingine. Na kwamba hii iko tayari kabisa.
Iko naona inakaribia juu, ni kama imeanza kukauka.
Eh. Nasikia kuku akiwika, tutakula kuku leo ama vipi?
Imeanza kukauka. Hapa bado kuku tunafuga kuku.
Eh.
Kuna bata, ile nyumba iko pale chini ni ya bata.
Oh.
Kuna hapa pia nyuma tuko na sungura. Sasa mimi ni mtu hii ukulima nimejipanga kidogo.
Oh. Oh, sasa na huyu ndama vipi?
Sasa huu ndama ni mwenye amezaliwa na hii ng'ombe kwa.
Huyu eh. Ule kabisa huyu.
Ule senior ndo mama ya hii ndama.
Oh. Eh, anakuwa na afya mzuri kabisa.
Mwenyewe ni fresh and bado.
Huyo ni fresh. Na huyo anakuwa na miezi miwili ama mitatu?
Huyu ako na mitatu.
Mitatu. Eh, na ni mkubwa hivi. Eh.
Mitatu.
Eh, umemlinda.
Mitatu anaelekea 4 hapo.
Ananyonya?
Hapana.
Eh.
Wangu, ndama wangu mimi, ndama wangu juu huwa na nini nakamua maziwa tunaichotea.
Eh. Mm. Au auoni kama unawanyang'anya?
Nichotea kama chupa 2 3 hivi. Asipeleke direct ndama kwa ng'ombe.
Oh, watakupa hasara.
Asipeleke ndama direct kwa ng'ombe.
Eh, watakupa hasara. Naona kwamba tuweze kusonga pale tuone pale ambapo unachota maji. Eh.
Sawa, karibu.
Ama hapa ni pale pa kazi gani hapa hivi?
Hapa hivi hizo samadi nazileta.
Eh.
Nazisukuma zinakuja mpaka hapa ndo zimwage mwage hizo maji, mkojo.
Oh,
Ikishatoka ndani ndo nazitoa hapa pia nazitransfer mahali pengine penye zinakaukia.
oh.
Hapa hivi tuko na kisima yenye ng'ombe inakunywa maji.
Oh. Oh.
Ng'ombe zinakunywa maji ya ng'ombe nachota hapa.
Eh.
Pale nyuma kuna zile, umeona zile chakula ziko pale zenye ng'ombe imekataa kukula, zimeshindwa kukula hizo.
Oh.
Nachukua hiyo chakula naiweka.
Ndio.
Naiweka hiyo pande ingine.
Eh.
Na hapa hivi ni mahali naweka chumvi, mahali penye ng'ombe zinalambia chumvi.
Oh, unazipa chumvi. Hii chumvi ni kweli inaongeza maziwa?
Chumvi. Chumvi iko sawa sana.
Eh.
Unajua vitu iko na calcium.
Oh, no, na bwana chumvi inasaidia ni ng'ombe, inaongeza maziwa. Na kwamba hapa hivi unasema kama iko tayari, kama ingali mbichi sana.
Na samadi kama iko mbichi, unaona kama hii ikifika kwa ile process kama inakauka kidogo na itransfer.
Oh.
Juu umejua pia mkojo ya ng'ombe.
Mm.
Hapa tumechimba shimo mahali penye unaona mkojo ya ng'ombe inafuatia hapa ikiteremka.
Oh. Sasa inateremka inaenda kwa shamba kule. Inatumika kama mbolea tena?
Mkojo inatumika kama mbolea.
Oh, haiwezi kuchoma vitu unasikianga.
Hapana, ishakauka.
Eh.
Ikishakauka ni hivyo.
Na na kweli ni pale padogo lakini kwamba umeweza inaitwa investment.
Sasa hiyo ndio nyumba nilikuwa nakuonyesha, nyumba ya bata. Tunaona kuna bata bado zinatembea.
Oh, nyumba. Oh, oh.
Sasa hapa kuna bata, kuna kuku, kuna sungura na kuna ng'ombe.
Mm. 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 Mambo ni mengi hapa.
Mambo ni mengi na kuna samadi bado tunatoa hapa samadi.
Oh, sasa wewe utumii mbolea za maduka.
Situmii, natumia tu.
Tena hizi
Yaani hii ni vyangu, natumia vyenye ni vyangu ndio vinanisaidia.
oh, hii samadi unaweza kuiuza tena ama?
Hii samadi naweza na huwa naiuza.
Eh.
Naiuza hiyo pesa inanisaidia pia kununua na pia pesa ya samadi.
Oh.
Pia hii maziwa pia inanisaidia.
Eh.
Pesa ya maziwa inanisaidia pia kulipa wale vijana wangu wenye umeona vijana wananisaidia kazi hapa. Juu peke yangu siwezani. Na just sometimes nakuwa nimeshikika niko kazi, juu pia mimi niko na kazi nyingine nafanya.
Mm.
Sasa nikifanya shughuli huko, nikitafuta huko, na pia nao wananisaidia hapa. Unajua hii kazi inakuanga ni kusaidiana. Hao wananisaidia hapa na mimi nasaidia na upande mwingine ya kazi tena.
Oh. Napenda sana kazi yako, naipenda kazi ya ukulima hii. Kazi nzuri kabisa. Kila tunazidi kutembea, ni pale padogo lakini mambo ni mengi hapa hivi.
Mambo ni mengi, hata miwa ndo ile. So unaona miwa ndo ile pale, kuna muhogo.
Eh.
Hiyo lazima nitawachunia miwa muende mkule.
Hawezi tupatia ndama.
Hapana ndama, hapana, nyinyi nitawapea miwa.
Oh, naam naam. Hoja tuone kitu kingine kigeni katika shamba hili.
Next, what are we doing next?
Ugonjwa unafanyaje kama magonjwa kama kupe?
Sasa magonjwa kama kupe niko na spray.
Eh.
Huwa na nina spray after 3 days.
Oh.
After 3 days huwa na spray hizi ng'ombe.
Una spray baada ya siku 3.
Unajua hizo ng'ombe hii ngozi yao hii Hii fresh ni zinakuanga na shida mingi, zinalemewa na hizi nini, na hizi kupe.
Mm.
Sasa after 3 days wana spray. Haya, pia daktari ikiona kuna after one month daktari wanakuja kunitembelea, namuita namwambia kuja nifanyie check up ya ng'ombe.
Oh, check. Na kwamba nimeona shida ya kwanza huku hakuna maji ya serikali ya kusambaza kwa mfereji.
Sasa umejua maji hapa, maji mimi nimechimba kisima. Lakini sasa hiyo kisima kidogo sasa hivi yenye stima hakuna, ndio imekuwa blunder juu nilikuwa natumia generator kwa pump.
Oh, najua umeenda kwamba shida kubwa gani ni huku kwamba huku? Shida kubwa ni stima.
Shida kubwa ni stima saa hii. Juu pia umejua ng'ombe pia light hivyo, pia stima bado ni security. Ingawaje si mbaya sana lakini kidogo stima pia ni security tena. Lakini security pia iko sawa tu, lakini pia mimi niko security yangu, niko na uta, mshale na hiyo manati.
Oh. Nataka umwambie mtu, encourage someone ambaye anataka kuanza mkulima na kuku huku mjini.
Mi kitu naweza ambia ukulima si rahisi na pia ukulima ni rahisi.
Si rahisi?
Na ni rahisi.
Ni rahisi.
So ni ukulima yani inamaanisha ni kujitolea.
Oh.
Umejua ukiwa msafi msafi unasema oh, mimi ni msafi nimevaa mashati nini kama hii hapa hii. Ukulima ni kujitolea.
Hii. Oh, ni kujitolea na roho yako.
Ni kujitolea. Ni kujitolea na pia vile umeona vijana wanajaribu kunisaidia pia ni watu wamejitolea.
Oh. Tena kwamba umeweza kutengeneza kazi, creation of employment.
Nime create through maziwa, maziwa ndio inanisaidia. Maziwa ndio inawalipa, si ati mimi hata nawalipa kutoka mfuko wangu. Hizi ng'ombe zenyewe ndio zinawalipa.
Oh. Sema shukrani kabisa kukukaribisha katika hili boma lako. Tumefanya makala hapa hivi. Najua kwamba umeandaa mlo, tutaweza kula kidogo hapa hivi. Na umeweza kuwatia moyo watu ambao wako mjini waweze kukumbatia kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Hii ni kazi nzuri kabisa. Na ubarikiwe kwanza. Wanasema you are a mentor, si ndio?
Kabisa mimi ni mentor kila mahali hata unajua.
Kando na ukulima na kazi nyingine zipi unafanya?
Yeah, mimi ni msanii.
Unaimba tena?
Mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Kando na hapo mimi ni afisa wa polisi.
Oh. Sasa
Sasa hii ni side hustle. Umejua kama mimi ni mtu nimezaliwa hii mtaa tulikuwa tunafanya ukulima kama bado tulikuwa vijana wadogo wadogo.
Ndio.
Nilikuwa navuga vuga dushi za manjiwa. So ukulima wangu ilianzia hapo.
Ndio.
Hii ukulima wangu ilianzia kitambo. Hata unaona kuku bado ndio hizi.
Kuku ndio hizo zina naona.
So ukulima sijaanza saa hii. Ni kitu nimeanza kitambo kidogo.
Oh. Oh, shukrani.
Ni kitu napenda. Nafanya kwa kupenda ukulima.
Shukrani kabisa. Shukrani kabisa na ubarikiwa sana na uendelee kufanya kazi hiyo. Na tunazidi kuonyesha vifaa inaitwa farm structures and farm machines, ndio?
Yeah.
Sema kwamba hii inatumika kufanya kazi gani? Ya kusiaga unga mane.
Hizi zilikuwa zinanisaidia kunini kukatakata kuchop nyasi.
Eh. Oh. Sasa unaweka hapa hivi unakata kata.
Sasa hizi mashini zote zinatumika kwa nyasi, lakini sasa saa hii mahali shida ilikujia huku hapa kwetu Mathare stima tangu ipotee last year, so unaelewa tu hapa.
Ndio. Eh. Eh. Oh, hiyo ndio shida kubwa.
Unaona? Sasa hii mashini haifanyi kazi.
Eh.
Sasa hii situmii. Sasa hiyo ndio imekuwa challenge kidogo, sasa inabidi na kukatakata na panga.
Napanga.
Hii zilikuwa zote zilikuwa zinanisaidia.
Ukikatakata na hii ng'ombe zinakula yote.
Ng'ombe zinakula yote. Hiyo nakatakata ile pieces ndogo ndogo.
Oh, samahani kidogo.
Nakatakata zile pieces ndogo ndogo kabisa. Ndio naimwaga kwa trough pale.
Oh. Oh. Naona kuna mtambo mwingine nyuma wako, mtambo gani huo tena?
Hii ni mtambo na tu hii ni spray.
Oh, huo ndio kunyunyuzia ama
Tumia kuspray ng'ombe. Naweka dawa na spray ng'ombe hizo mambo na kupe.
eh. Oh, shukrani kabisa. Kwani
Hii pikipiki hapo nyuma nayo inanisaidia tuseme vitu kama nyasi, kuendea nyasi,
eh, na kupeleka maziwa.
kupeleka maziwa.
Eh. Hiyo ndio means of transport hapa.
Hiyo ndio means of transport hapo.
Oh, ni shukrani kabisa. Ona kwamba umejipanga kweli kweli.
Ni kung'ang'ana tu ndugu yangu. Hii ukulima ni ndio maana nimekuambia ukulima ni kujitolea.
Eh. Naam.
Ukulima haitaki usafi, shati safi kama hii hapa.
Hii ni ya kazi tu. Hii ni ya kazi. Hakuna manual ama tu ni stima tu?
Hakuna manual ndugu yangu.
Eh.
Nilikuwa nimenunua ya stima juu nilikuwa najua tu tulikuwa hapa stima ilikuwa hapa ndio maana that's why nilinunua, sikununua manual.
Eh.
Lakini sasa ingekuwa maybe ningekuwa najua stima itakuja potea, ipotee kama mwaka mmoja hivi, ningenunua manual ile hapo.
Eh. Eh. Oh.
Lakini na tunaomba tu, tunajua tu siku moja.
Naam, naweza kwamba naona kwamba watu wamefika mwisho wa makala. Natumai kwamba umeweza kujifunza jambo moja ama jingine kuhusu ukulima wa maziwa, yani URBAN DAIRY FARMING. Aliyekuwa nyuma wa mtambo anasema director amekuwa Newton Catalyst, sound engineer amekuwa ni Derek Masika, na tumekuja kutembelea boma la Rapson Windala ama ukipenda Oga. Shukrani kabisa, na mimi jina langu ni Ventress Mugala.